Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, bado mashabiki wanazidi kumwandama Mama Diamond kwamba wamfikirie Baba Diamond bwana, kwa sababu unajua watu wengi wanamwandama Mama Diamond kwa sababu yeye ndo mtu ambaye anaweza wanafikiria kwamba anaweza akatoa kauli kwamba bwana Diamond msamehe baba, msamehe baba.
Kabisa. Kauli ya mwisho kuanzia leo, naomba umsaidie.
Lakini kwa majibu ambayo sasa Mama Diamond anakuwa anayatoa, watu wengi wanaona kabisa kwamba hapa kumbe mama ndo anaonekana
Analeta kizuizi, bado ana chuki, ana kinyongo na huyu mzee.
bado ana kile ana ile chuki kwamba labda kuna kitu kikubwa ambacho Mama Diamond alishagafanyiwa na Baba Diamond ambacho akifikiria moyo wake unakuwa mzito kumsamehe.
Anasema siwezi kumsamehe.
Unaona? Sasa Mama Diamond ni kwamba ameposti tu hapa picha akiwa yeye pamoja na Diamond, alafu na kuja kusema kwamba mwaka mpya na mambo mapya. Tukutane Mlimani City kwenye Cheka Tu. Unaona ya leo hii.
Leo hii
Diamond akaja akajibu kwa kusema kwamba mamake na Lion, mamake na Simba.
mamake na Simba.
Baada ya kusema hivyo, comment za watu hapa nyingi nyingi tu, kama kuna huyu hapa anasema kwamba respect 100%. Kuna anasema kwamba msaidie babako bwana mkubwa, rudisha moyo wako nyuma, duniani ni mapito tu. Huyu hapa mwingine akasema kwamba kama ni mapito basi kamsaidia na wewe pia. Mtoto ni mtoto, please, tupo na Mama Dangote. Kama umeumia pole sana, ila kiukweli anasaidiwa. Kama unataka tumbebe mgongoni, basi na wewe mgongo nao kambebe pia, please. Hawa ni watu ambao wameshajivika umama Dangote.
Mashabiki wa Mama Dangote. Yaani maana yake mpaka wanasema kwamba hivi kumsaidia tunamsaidia sana.
Kama ni kumsaidia tunamsaidia sana.
Tunamsaidia sana.
Yaani maana yake naye yumo.
Yumo na yeye kwenye familia. Unataka tukambebe mgongoni, kama kumbeba mgongoni basi na wewe una mgongo kambebe. Ni hatari.
Huyu mwingine anasema kwamba alikwambia hawana mahusiano, wanalea na kama kwamba na kama una nini, una muhoro sijui na kama una nini.
Una moyo sijui.
Sasa kuna huyu shabiki ambaye yeye ndo amekuja kujibiwa na Mama Diamond. Yeye anaitwa Mad na kusema kwamba yeye amekuja na kusema kwamba Mama Diamond, hebu nenda YouTube ukajisikilizie.
Okay.
Nenda YouTube ukajisikilizie. Wimbo umewavua nguo nyote.
Kwa maana anamaanisha wimbo wa Harmonize.
Manake wimbo wa Harmonize kwamba Mama Diamond, hebu nenda YouTube ukajisikilizie.
Okay.
Wimbo umewavua nguo nyote, wewe pamoja na mwanao. Mnajifanya mna pesa na huku mnamtelekeza baba mtu. Unaona? Sasa huyu ndo kidogo amemukwaza Mama Diamond.
Mama Dangote.
Mama Diamond akaja akamwambia kwamba Madi, mbona sipo uchi mpenzi wangu?
Yeye kasema kwamba wimbo umewavua nguo nyote, mnajifanya mna pesa kumbe mnamtelekeza baba mtu.
Nyote wewe ni mwanao. Mnamtelekeza baba mtu. Akasema Madi, mbona sipo uchi mpenzi wangu? Tena jibu la safi kabisa.
Yaani la kistaarabu.
Mbona sipo uchi mpenzi wangu?
Okay.
Kwangu sijaona jipya. Ndo kwanza mambo yangu yanayeya.
Yanakimbia, yanaenda yana speed ya hatari.
Yanachapa mwendo. Yanayeya.
Yanayeya.
Anasema kwamba semeni, chambeni mpaka mnye. Anapoonekana mama hawarudi nyuma kabisa.
Yaani kusikia mtu kwamba kumove on basi ndio hii. Au labda mama au mzee Abdul alimwamshaga mabanzi usiku akamwambia pepea.
Wenda.
Pepea. Mambo sasa mtu anajua kwamba kwa sababu
Sema hivyo ndio hivyo hatuyajui.
of course yani hatujui kisa, yani sababu ni sababu kwamba huenda alifanyaga hiki na hiki na hiki.
Yaani hauwezi ukatunga sababu.
Hatujui. Unajua, yani watu huwa wanasemaga tu kwamba Diamond alikataliwa na babake kwa sababu tu huenda walisikia kwenye ile wimbo basi baba alinikata, si vitu kama vile, huenda wanasema kwamba huenda kuna sababu nyingine zaidi ya hiyo. Umeona? Ndio maana mama Dangote anakuwa na ile yani moyo wa kusema kwamba nimsamehe kweli. Mwanangu alishasimuliwa na Mondi akaambiwa hivi kwa hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo hatujui ndugu yangu, mambo ni mazito. Kwa hiyo sometimes ni kama funzo, sisi pia tunapitia wanadamu, tunajifunza, lakini hatuwezi kujifunza kama hatujajua kiundani zaidi sababu ni nini. Inakuwa changamoto bado.
Kweli. Kweli kabisa. Bwana, comment za watu hapa zimeendelea kuwa ni nyingi sana. Huyu hapa mwingine anasema kwamba sasa mtu akiacha mama ateseke na mtoto. Hakuna mtu aliyesema. Vile mtoto amefaulu ndo mnaanza kusema. Jipe raha Mama Dangote.
Wewe ndo unajua vile ulivyoteseka na mwanao.
Okay, kwamba kipindi anateseka hakuna mtu aliyekuwa anamvaa yule mzee ambao ni baba, kwamba kwa nini unaacha watoto wanateseka.
Mama mtu na mtoto.
Lakini sasa hivi kafanikiwa akapata maisha, kuna watu tunaanza kutokeza makucha, vichwa, kwa nini wewe umsaidii? Wewe ulikuwa unajua kipindi wanateseka. Wanadai hivyo.
Anasema kwamba sawa, lakini kumbuka baba naye ana nafasi kubwa pia kama baba kwamba humkataa mtoto. Je, mtoto angepata wapi hasira ya kuhaso? Okay, kwamba pia baba ana nafasi kubwa kwa Diamond.
Okay.
Kwamba kama baba asingemkataa mtoto, je, mtoto angepata wapi hasira ya kuhaso?
Asingemkataa. Kwa manake kijana yeye kwa sababu kwamba ngoja nimuonyeshe kwamba ipo siku tatoboa.
Diamond labda alihaso kwa sababu amechekwa na babake.
Kwa hasira akafanya kazi ili ku prove kwamba mimi naweza zaidi ya maelezo.
Kwa maana yake baba Diamond ana mchango japokuwa wa kinyume.
Ana mchango wa kinyume, yani ni negative way, lakini umemfikisha mbali. Huenda pia bonge la neno. Amefikiria mbali sana huyo.
Huyo mwingine alikuwa kwamba kabisa, yani umenena vyema kwa sababu kwamba mzazi akosei, ndugu zangu.
Okay.
Kweli eh?
Mzazi hakosei. Lakini kuna makosa mengine pia mzazi anaonekana amekosa yani.
Maana hata kama
Unajua kuna watoto wengine ambao unakutaga wanaachwa hata na mama zao ndani. Kuna mtoto nionaga kipindi cha nyuma sana anatupwa, wanamuokoa yule.
au mwingine anatupwa chooni. Kutupwa chooni huyo kweli mtoto akitoka mle atasema mzazi akosei.
Atasema kwamba mtoto kwamba eti wewe ulitupwa chooni na mamako alikuwa anataka kuue.
Akasema mzazi akosei.
Unafikiri kwamba yule mtoto atakuwa na moyo kwamba mama alitaka kunikoma manake mimi nisingekuwepo. Kuna mtoto akosei kuniua, akosei kweli.
Maana akasema mzazi akosei.
Kwa hiyo kuna makosa mengine hauwezi kuingilia sana. Kuna wale madada wengine wanachaga watoto ndani, wanaenda kwenye harakati zao usiku. Mtoto kuta hata kaungua mle na mkawasha hata ameungua. Sasa manake mzazi akosei, unatekeza watoto ndani.
Mwingine anasema kwamba basi na baba naye kashakataliwa sasa, ahaso mpaka akubalike.
Apambane.
Sasa Diamond alipambana kisa babake kumkataa.
Mama Dangote ile post, ile comment ya mwisho alimjibu alisema kwamba kwanza ana mtoto mkubwa kuliko hata mwanangu. Kwa hiyo huyo ndo atakayemsaidia. Kwa hiyo maana yake ana mtoto mwingine ambao hatumfahamu. Kwa nini mnamkomelea tu mwanangu? Mambo mazito sana ndugu yangu haya.
Huyu hapa anasema kwamba ni sawa, tunajua so lazima wote tuwe na roho ya huruma. Hata Yesu aliposulubiwa alitokeaga Yuda na kumwongezea dash. Na kama baba anateseka, mtoto ana uwezo kwamba mtoto na kama baba anateseka na mtoto ana uwezo pa kujibu sio hapa bali ni huko ahera. Kama kusamehe ni kulipiza, sawa.
Kama kusamehe ni kulipiza.
Kama kumsamehe mtu ni kulipiza, sawa.
Okay.
Kuna sasa kwamba kwa hili namuunga mkono Mama Diamond mara milioni. Ni vile hamjui sisi single mother tunavyotesekaga na malezi ya watoto tunaotelekezwa nao. Baba yupo anakula starehe, we unahangaika na watoto. Watoto wakienda wanajibiwa nyodo na kashfa juu. Mnategemea nini jamani? Dada yangu endelea kula raha na raha kwa raha zako. Anasema masononeko na machozi yako Mwenyezi Mungu akayafuta kwa ushindi mkubwa. Kula matunda ya uchungu na maji ya moto uliokandwa ulipojifungua Nasibu. Kula matunda ya mahangaiko yote uliopata ulipokuwa unamlea na kumsomesha Diamond Platnumz. Na muhimu usicheke, kwamba usichoke kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema na rehema zake kwako. Waache wanaosema waseme mpaka wapaliwe. Mtoto ni wako wewe na hatobadilika milele.
Tumeandika anamsupport mara milioni kwamba anachokifanya ni fresh. Kwa sababu yeye ni single mother, anajua machungu anayopitia yeye kwenye kumlea mtoto wake. Tayari sana.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba ujua uchungu anaujua yeye aliyeachwa. Hatuwezi jua alipitia magumu gani kiasi gani, akatamani baba mtu angekuwa pale, asingeteseka vile, ila baba yupo lakini hajali. Chuki inazidi tu, na hamna kitu kibaya kama kumwacha mtu kwenye shida afu umrudie wakati ana raha. Huo ni unafiki na wala sio upendo kabisa.
Watu wanaandika. Hatari sana.
Weka komenti yako hapo chini, nasi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.